Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, habari za usiku, habari za mida hii. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kiafya niko salama. Leo inshallah napenda tufahamishane maradhi ambayo ni makubwa katika maradhi makubwa, ni hatari katika maradhi ya hatari. Sasa leo inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kufundishana dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakusababishia tatizo hilo likakuondoka moja kwa moja. Kwa wale wenye changamoto, wenye maradhi ya moyo, moyo uliokuwa mkubwa uliotanuka, moyo uliotanuka au moyo uliojaa mafuta mengi au maji, ukasababisha mpaka baadhi ya watu kwenda India. Sasa leo inshallah, ukiwa wewe una changamoto ya moyo wako ni mkubwa, una tatizo la moyo, basi leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hebu chukua dawa hizi zitumie, na inshallah utakuja nishukuru sana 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 sana. Na vile vile kama wewe mpaka hivi sasa hujajiunga na chaneli hii, basi jiunge ndani ya chaneli hii, share darasa hizi kwa watu wengine, ili watu wapate kufaidika kama wewe unavyofaidika ndani ya chaneli hii. Baada ya kusema hayo, twende moja kwa moja katika darasa letu, katika tiba yetu kwa wale ambao wenye changamoto ya moyo uliokuwa mkubwa. Nini cha kufanya sasa? Cha kufanya, jambo la kwanza, utachukua vitu hivi vifuatavyo. Chukua tangawizi mbichi, pata nusu kilo. Tangawizi pata nusu kilo. Chukua vitunguu saumu, usichukue vile vikubwa ambavyo vya kisasa, chukua hivi vya kwetu vya asili vidogo, chukua nusu kilo. Chukua malimao 20. Chukua malimao 20. Alafu utapata na siki ya epo nusu. Siki ya epo nusu. Hizi dawa zako hizi utafanyaje? Utaziblendi, utazikatakata kwanza vizuri, alafu zisage kwa kutumia maji lita 4. Kwa maana utavikatakata vyote. Osha vitu vyako vizuri, chukua limao likatekate pasina kulimenya na maganda yake na tunda zake. Chukua tangawizi usiimenye bali inachotakiwa uioshe. Na vile vile na kitunguu saumu unatakiwa ukikatekate, uvitoe vipande vilivyokuwa vidogo vidogo. Baada ya hapo zichanganye kwa pamoja na maji yako lita 4 na siki ya epo nusu lita. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Baada ya hapo ublendi huo. Kisha usaga vizuri, umeshakuwa laini, uji mzito, iache kwa muda lisali moja mpaka masaa 2. Baada ya hapo utakuja unaichuja dawa yako. Chukua chujio kubwa la juisi, chuja dawa yako upate juisi hiyo. Hiyo juisi sasa, baada ya hapo utaifanyia dua yoyote unaifahamu wewe, na kama dua hiyo uifahamu basi unaiacha tu yenyewe. Baada ya hapo sasa matumizi yake utakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja jioni. Tumia dawa hiyo kwa muda wa wiki 3 mpaka wiki 4, kwa maana siku 21 mpaka siku 30. Baada ya hapo nenda kacheki moyo wako upo katika namna gani. Kama siku 30 hazijakamilika, dawa imekwisha, basi tengeneza kiwango ambacho kinaweza kukufikisha kwa muda wa siku saa, yani ya kumalizia siku hizo. Hii ni dawa ni nzuri, na mimi nishawahi kuwatibu watu wenye tatizo hilo la moyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewapa shifa. Kwa hiyo leo napenda kushare na nyinyi kwa sababu ni maradhi ambayo Yanasumbua watu wengi na watu wanatoa gharama nyingi sana kwenda kutibu, lakini wewe unaweza ukajitibu kwa vitu ambavyo ni vyepesi kuvipata. Siki ya apple inapatikana, malimao yanafahamika, tangawizi inafahamika, kitunguu saumu ni vitu vyepesi. Unaweza ukatoa tatizo hilo la moyo uliojaa maji, moyo uliovimba, moyo uliotanuka. Ndugu yenu Abu Hafsa, karibuni katika chaneli yetu hii ili kupata darasa nyingine inshallah, au kama una matatizo mbalimbali, unasumbuliwa na tatizo la upungufu wa kinga mwilini, unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, hata kama umefanya masturbation umejikuta zakari yako haina uwezo wa kuhimili tendo la ndoa. Wewe ambao unasumbuliwa na uvimbe, unasumbuliwa na takaza za uzazi na maradhi ya kijini na mengineyo, inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi wasiliana nami kwa namba za simu hizi 0784 766 555 au 0710 28 03 23. Ndugu yenu mwalimu wenu Abu Hafswa kutoka nchi ya Tanzania, mji wa Dar es Salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.